Mtazamaji, tangulize taarifa zetu na taarifa za BBI ambapo shughuli ya ukusanyaji wa sahihi za BBI katika eneo la Magharibi imeanza rasmi hii leo katika eneo la Mabanga, kaunti ya Bungoma, na kuongozwa na Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa na Gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Viongozi hao wamesema ripoti ya BBI itaweza kuinufaisha jamii ya eneo hilo kwa kuleta maendeleo ikiwemo kuongeza maeneo bunge.
Want to do just one simple. Ninyi hapa BBI Kenya moja pia Rebecca Masibai jamani, barabara kabisa. Asante, asante mheshimiwa.
BBI imesema for you to be a prime minister in this country, you must go back and run as a member of parliament. Ukishapita kama mbunge, ukienda National Assembly, you will be earning a salary of a member of parliament. Even if when they appoint you as a prime minister or they appoint you as a deputy prime minister, you'll be earning a salary of a member of parliament, and then they just give you a responsibility allowance for being a prime minister or a deputy prime minister.
Sisi watu wa Western hatuko pamoja, tukae pamoja, wabunge wote tuwe pamoja. Mtaenda huko sasa kupikwa bei, nikwambia, kwa sababu wewe ukiwa chama ingine, wakati chama hiyo inaamua unaenda kukaa kule, huyo mwingine akiwa chama ingine, wakienda huko mambo inaamuliwa huko. Lakini kama tuko pamoja, naambia watu wa Western, we will be respected.
Hata mimi nitaenda Kitale kesho kuendorse BBI. Leo furaha yangu ni kushuhudia watu wangu wa Bungoma mkiendorse hiyo BBI. Na tuseme kutoka hapa twende mashinani, twende kwa kila sub county, twende kwa kila ward, sababu sasa BBI iko inaleta pesa wapi? Mashinani. Najua kwa kila ward sasa, waheshimiwa MCAs, ninyi mnaenda kuwa wabunge na CDF yenu kwenye ward zenu.
Nao viongozi wa chama cha ODM wamekosoa hatua ya naibu rais William Ruto kuonekana kubadili msimamo kuhusu mapendekezo ya ripoti ya BBI. Viongozi hao wanasema sharti mashindano ya kisiasa yawe na ushindani ulio wazi wazi. Walizungumza kwenye hafla ya kuwarai wakazi wa Nairobi kujitokeza kwenye utiaji sahihi wa kuidhinisha ripoti hiyo kwenye shule ya msingi ya Kilimani jijini Nairobi.
Amesema ameona anataka kusupport Rais Uhuru Kenyatta, boss wake, na tumeshukuru sana, amesema anataka kusupport. Sasa tunataka kumwona akienda akiweka saini, lete watu wote watangatanga waweke saini ili Kenya yetu tuweze kwenda mbele.
Sasa mkienda uwanjani mpate kwamba mko na timu moja, mtacheza kweli mpira? Kwa hivyo tunataka tumuulize ndugu yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe kubali ukuwe upinzani kama deputy, kwa sababu umeamua kuchukua hiyo direction, wewe ndio hii ikuwe tamu, kwa sababu fununu iko kwamba pesa imekuwa ndogo. Wewe ambia, uko na marafiki wakusanye, pishana na sisi ndio uonyeshe uume kweli.
Ndugu zetu hawa wanajaribu kutafuta kitu ambaye wanaweza kutumia kama reason ama excuse kwa wafuasi wao, just to save face, kwa sababu wanajaribu kutafuta njia za kupunguza aibu. Yeye alituambia hataki mambo ya prime minister na deputies wake, bado ziko ndani ya BBI. Kwa hivyo unaunga hiyo ama hauungi? Anaunga prime minister ama haungi? Kwa sababu alituambia hataki mambo ya judiciary. Ombudsman alituambia itamaliza ile independence ya judiciary, bado iko ndani ya hiyo document ya BBI. Unaunga hiyo ama haungi?
Na mtazamaji, tukijipumzisha tu na maswala ya BBI, tuangazie taarifa nyingine ambapo mashirika mbalimbali kutoka eneo la Kajiado Kusini yamejitokeza kuhimiza umuhimu wa upanzi wa miti haswa msimu huu wa mvua. Kwenye mradi huu wa mashirika haya ya kijamii yameendeleza kampeni inayohamasisha watu kukuza miti na wala sio kuipanda tu. Mkurugenzi wa mradi huo John Parit amesema kwamba wanalenga kuwahusisha wanafunzi hususan wakati huu ambao wako kwenye likizo ndefu.
First, this tree has a Na tumekuwa tukifundisha watu kuhusu kupanda miti, hasa miti ambaye zinaweza kunawiri katika sehemu wanapoishi. Kuna miti ambaye unakuta haziwezi kufaa vizuri katika sehemu kame. Kuna miti ambaye zinaweza kukua vizuri katika sehemu kame na pia zisikue vizuri katika sehemu za juu kama Paloitoktok. Na hii ndio sehemu moja ya kuweza kuhamasisha watu na kuwaambia kwamba ni vizuri kupanda miti, kuweza kuhifadhi mazingira yetu na kuzuia pia hata ukataji wa miti.
Tunapanda miti kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba our environment is green. Kwa sasa tuna target ya kupanda miti milioni 35, kumaanisha karibu kupanda mti kwa kila Mkenya.
Kupanda miti ni jambo rahisi sana, lakini kutunza miti ndio jambo ambalo ni ngumu sana, na huwezi kutunza miti kama huna maji. Maji ni muhimu ndio ili iweze kutunza miti hiyo. Kwa kufanya hivyo, tunawashirikisha watoto wadogo kama hao mnawaona, tumekuwa tukipanda na wao miti kwa wiki hii moja, na bado tunazidi kwenda hata katika shule zao na mahali walipo, ili wote waweze kufahamu umuhimu wa kupanda miti, ndio ili tuweze kupigana na hili janga ambalo linatukabili, hili janga la kukosa mvua.
Hayo yakijiri, watu wanne wameuawa katika makabiliano makali ya magenge mawili ya kihalifu mjini Nakuru katika kile kinachoaminika kuwa ni shambulizi la kulipiza kisasi katika mtaa wa mabanda wa Kivumbini. Shambulizo hilo lilitokea hapo jana majira ya saa 9 alasiri wakati wanachama wa genge linalojulikana kama Confirm kabiliana na kundi jingine linalojiita Wazito wa TZ.
Pikipiki saba zimekuja zimebeba vijana. Kufika hapa kwa maduka wakatoa visu, wakaanza kudunga, kudunga watu. Huyo kijana ametoka kwa kibanda kukula, ameshikwa, akadungwa. Kijana very innocent, kiwete, hata hawezi kukimbia. Tunataka amani.
Hii maneno imekaa sana sana sana, na hii maneno ya kupigana vijana wa Ronda, wakati yenye walikuwa huku wakifanyianga huku kazi yao, hawa vijana kuambiwa waende kwao ndio ilileta grudge. Hawa vijana wakaua kijana mmoja anaitwa Saimo, wakamuulia wapi? Eclipse. Tukatoka huko Eclipse tukazika kijana wetu, ndio wazazi wa huku wakasema wataki hao vijana huku. Hii maneno ikakuja mpaka wakubwa wa polisi wakakuja wakaongea maneno pale kwa miti, wakasema tutamaliza hii maneno, na hii maneno hii kurudi kuisha, ndio hii yenye inaendelea. Ilirudi tena, kijana wetu mmoja alikufa hapa, anaitwa Young, aliuliwa Flamingo.
Sisi wafanyi biashara hatuna nafasi hata ya kufanya kazi, na tukibeba panga huku nyumbani tunakuja kushikwa sisi wenye tumebebwa. Basi wetu wameulio, kama sisi hatuna hata silaha hata moja, tunaenda wapi hii nchi?
Na familia moja katika kijiji cha Sigowet, kaunti ya Kericho imeachwa bila makao baada ya watu kuvamia makazi yao na kuteketeza nyumba kwa mara ya pili. Watu hao kadhalika waliteketeza afisi za chifu wa eneo hilo na kuharibu stakabadhi kadhaa muhimu.
Wiki 2 tumechomoa plot ilikuwa inauza masanduku.
Nia ya mashambulizi hayo bado haijajulikana.
Sasa wamekuja kuchoma pia nyumba. Naomba tu kama kuna mtu tumemkosea akuja aseme kwenye tulikosa, tuombe msamaha ndo atuache in peace. Vitu zilikuwa kwa nyumba hatujarecover kitu, tulikuwa na mahindi, tulikuwa na rice pia. Sasa kwa sasa tumebaki tu hivi hopeless, we have no utensils, zote zimeungua. As at now hatujakula kitu, tunategea tu msaada wa wanakijiji. Kwa wakati nyumba imechomwa, mama alikuwa ameenda harusi, so like hatukuwa na mtu kwa boma.
Mama amepata tabu mingi, hata sisi wenyewe tunaibiwa mchana, usiku, hatuna amani.
Nilisikia nduru kutoka nyumbani. Mi naishi chini ya dio pale, nikasikia nduru saa 10, nikatoka nje na watoto tukakaa nje, tukakaa nje. Mi nasikia watu wengine wale amekimbia chini, amekimbia chini pale. Sasa nikaangalia watu sasa walikuwa wanakaa kungoja kama anateremka namna hii. Sasa tukangoja, hakuna mtu aliingia kupita njia hiyo kwenda nini Kipsamo Secondary, hakuna. Na kule ng'ambo kulikuwa na matochi mingi kule ng'ambo, walikuwa anangoja huyu mtu, kwa maana Nduru ilikuwa nasema ameteremka chini, ameteremka chini. Sasa tukakaa hatukuona.
Sasa tunaomba county commissioner arudishe maaskari hapa, akuje ikae vile ilikuwa kwa zamani.
Mpaka saa hii bado tunachunguza, tujapata tujue chanzo chake ni nini.
Mtazamaji wangu, tuchukue mapumziko mafupi, nitarejea na mengi zaidi. Zidi kutazama runinga ya KTN News.